Yesu asifiwe. Basi tuombe tunapoanza ibada yetu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunapenda kushukuru Mungu wetu kwa sana majira kama haya. Asante Mungu wetu kwa upendo wako mkuu katika maisha yetu, katika kupendeza tukazidi kutafakari neno lako sana majira kama haya. Tunakualika Mungu wetu ukaanze pamoja nasi na hata utakapokamilisha, sifa na utukufu na shukrani tutakurudishia wewe. Tunaomba haya tukiamini utaenda kufanya hivyo kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Basi wapendwa, karibuni katika ibada yetu ya siku ya leo, na majina yangu ni Andrew Mcharo, nimeokoka na mpenda Yesu, ni lay reader wa kanisa hili letu la Kianglikana la Mdangeni. Basi napenda tusome somo letu la siku ya leo kutoka kitabu cha Wafilipi sura ya pili kuanzia mstari wa 19 hadi mstari wa 24. Kitabu cha Wafilipi mlango wa pili kuanzia mstari wa 19 hadi wa 24, na nitasoma. Walakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu, maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeiangalia hali yenu kweli kweli, maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Ila mwajua sifa yake ya kuwa ametumika pamoja nami kwa ajili ya Injili kama mwana wa baba yake. Basi natumaini kumtuma huyo mara hapo nitakapojua yatakayonipata. Nami naamini katika Bwana ya kuwa nitakuja nami mwenyewe hivi karibu. Basi neno hili ukisoma hapo kuanzia mstari wa kwanza utaona ya kwamba Mungu alikuwa anamtuma Paulo na Timotheo kuwa watumwa wa Yesu Kristo na kuwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko pale Filipi. Basi neno hili linazungumza nasi wa Kristo wa siku hii ya leo ya kwamba jinsi vile Paulo na Timotheo walivyotumwa pale kwa Filipi kuweza kuzungumza nao, na mileo hii napenda kuzungumza nanyi wa Kristo ili kuweza kuwatia moyo katika neno hili la Mungu. Tunaona ya kwamba Mungu anawaagiza neema na amani iwe pamoja nao katika huduma wanaoifanya. Ni kwamba sisi wahudumu ama Wakristo tunapokaa ndani ya Mungu, Mungu anaagiza neema yake na amani iwe pamoja nasi, ili hata tunapofanya huduma, pengine ni kule mashinani, pengine ni huku kanisani, hata kuhudumia wengine, neema ya Mungu na amani inakuwa pamoja nasi. Basi naomba tupatie neno hili kichwa cha kuwa na tumaini. Tuangalie maana ya neno tumaini linamaanisha nini katika neno hili la Mungu. Tumaini ni kwamba ni tarajio la hamu ya uhakika la baraka za wakati zilizoahidiwa na Mungu mwenyewe. Basi napenda tuangalie Biblia inazungumzia nini kuhusu tumaini, ama Biblia inahamasisha nini kuhusu hili neno tumaini. Kwanza, ukisoma kitabu cha Zaburi mlango wa 119 kifungu cha 105 kinasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na nuru ya njia yangu. Taa yenyewe ni nguvu, inaweza kutusaidia katika njia mbili. Kwanza, inaweza kumulika kilicho karibu na miguu yetu. Pili, kuangaza mbali zaidi ili kuonyesha kilicho mbele yetu. Hivyo tumaini linatupa shangwe ya kudumu milele. Pili ni kwamba tumaini linakuruhusu wengine wakusaidie, ama tumaini linaweza kuturuhusu hata wengine kutusaidia, pengine ni Wakristo, pengine ni watu katika jamii. Basi unapokuwa pengine na matatizo moja ama lingine, Unapokuwa na tumaini, wengine wanapoingilia kati na kukushika mkono, basi lile tumaini linakufanya ama linakuwezesha unakuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Basi kunapokuwa na tumaini, ni rahisi sana kujitenga na watu wa familia au marafiki. Kunapoonekana kuwa na ama pasipokuwa na tumaini, ni kwamba watu wanaweza kukutenga, jamii au marafiki. Ila tunapokaa na wapendwa katika Kristo, pengine labda ya kushiriki katika ibada, pengine katika hali ya kuweza kuomba, tunaona ya kwamba wapendwa hawa wanaweza kutuimarisha, wanaweza kuimarisha imani yetu, wanaweza kuimarisha hata afya zetu, kwa sababu ya kuweza kukaa na kushirikiana kwa pamoja. Vile vile tunaposhirikiana kama wapendwa katika Kristo, wanaweza kutoa mapendekezo yanayotufanya ama yanayohusisha jinsi ya kukabiliana na hali zetu. Kwa hivyo tunapohusiana sisi wapendwa katika Kristo, ni kwamba tutaweza kukubaliana ama kukabiliana na hali ambazo zinatukumba. Na Mungu wetu ni mwaminifu ya kwamba ataweza kutushika mkono na sisi tutaweza kusonga mbele. Vile vile marafiki wanaweza kutufariji na kutuchangamsha, hivyo kutupa nguvu ya maoni na tumaini ya kuwa na mtazamo mpya katika maisha yetu. Tatu, kusali kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Zaburi mlango wa 55 mstari wa 22 inasema hivi ya kwamba tumtwike Bwana mizigo yetu tuliyo nayo, naye atatutegemeza, hata tuacha mwenyewe. Yeye ni mwenye haki na ataziondosha milele. Tunaposali kwa Mungu tunafanywa tuwe imara, anatutia nguvu na kutupa msingi imara, ama kutufanya kuwa na msingi imara. Mungu wetu anatujali, hivyo tusiwe na wasiwasi. Pengine ni changamoto za maisha ambazo labda zinatokea huku juu huku chini. Tunapomwamini huyu Mungu na kuweka tumaini letu ndani ya Kristo huyu, basi changamoto hizo ataziondoa na atatujalia mengi yaliyo mazuri. Pengine hata ni changamoto ya ajira, kuona maisha ni magumu, pengine changamoto ya magonjwa na kadhalika. Mungu wetu anatuhakikishia kwamba tunapomtegemea na kuweka tumaini letu kwake, yeye ni mwaminifu, atatusaidia na kututia moyo, na tunapomwomba atazidi kutusikia na kutujibu. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunapenda kushukuru. Asante Mungu wetu kwa neno lako hili la kuweza kutupa matumaini tena. Tunaomba Bwana ukazidi kupanda neno hili la matumaini ndani ya maisha yetu, japo Bwana kunazo changamoto nyingi zinazotukabili, hata hali ngumu hii ya gharama ya maisha ya juu. Bwana, tunaamini ya kwamba utazidi kupanda tumaini jema katika maisha yetu, nasi Mungu tukazidi kukutegemea wewe na tukazidi kukuona wetu, tukazidi kuona katika kila mmoja wetu. Asante Mungu wa rehema, maana utazidi kufanya hivyo, na tunaomba tukiamini umesikia na utaenda kutenda. Amen.